Kusubiri kuajiriwa, jambo ambalo linatajwa kudumaza kiuchumi vijana walio wengi hapa nchini. Oliver Moto anakuja na taarifa kamili kutoka mkoani Iringa.
Ni vijana kutokuwa na elimu ya kutosha kuhusu ujasiriamali, vijana kutokuwa na elimu ya kutosha kuhusu fursa mbalimbali ambazo zinatolewa na serikali kwa ajili ya vijana. Kwa hiyo kumkomboa kijana, nikagundua kitu cha kwanza ni kumpatia elimu ambayo itakayomsaidia kuweza kujikwamua kiuchumi, kiafya na kupiga hatua zaidi katika namna moja ama nyingine. Nitakuwa nimehakikisha umoja wa vijana umepata miradi ya kutosha. Tumebuni miradi mingi ujasiriamali, ikiwemo huku Iringa kwetu kuna swala la kilimo, ufugaji wa nyuki na vitu kama hivyo kuweza kupata asali. Kwa hiyo nitahakikisha vijana tunajipanga, tunakuwa katika mikakati madhubuti, tena mikakati ambayo inatendeka.
Haya yote yamezungumzwa katika mkutano mkuu wa uchaguzi wa UVCCM wilaya ya Iringa mjini, uchaguzi uliomwezesha Ngelela Samsoni kuwa ndiye mwenyekiti wa umoja huu wa vijana wilaya ya Iringa mjini.
Ninao mpango wa kuhusisha wasomi, wataalamu wa mambo ya ujasiriamali ili tuweze kutoa elimu kwa vijana wetu waweze kujihusisha na shughuli mbalimbali za kujiingizia kipato wao kama wao. Tukatafuta fedha kutoka kwa wadau na watu mbalimbali, lakini kupitia falsafa tunayoiamini tukajichanga sisi wenyewe, tutaweza kwa namna moja au nyingine kubuni mradi fulani na tukaweza kwenda nao huo, tukausimamia vyema ukatusaidia kama vijana katika wilaya ya Iringa mjini.
Oliver Moto, Star TV, Iringa.
Taarifa hiyo inatufikisha mwisho wa habari za biashara na uchumi. Punde tu habari za kimataifa zinafuata.